Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Alhamdulillah, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu, tena tumekutana katika channel hii ya Tiba Facts Online TV. Lengo kubwa kabisa la chaneli hii ni kufundisha wewe mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii, ukiwa nchi yoyote duniani una haki ya kujifundisha elimu mbalimbali kupitia chaneli hii. Ndio maana unakuta chaneli hii ina ufafanuzi wa mambo mengi sana yanafunuliwa. Mimi napigiwa simu na watu wengi wasema, "She, tunaona kama vile unagawa elimu bure vile. Kwa nini vitu vingi unaviweka wazi?" Hapana, sio kila mtu atauza kwa ule utaratibu waliokuwa wakiuza wengine. Binafsi nimependelea kufanya hivi kwa sababu najua nitawasaidia watu wengi pahala popote walipo huko huko waweze kujisaidia na wao na wao waweze kunufaika na yale ambayo tumenufaika nayo sisi. Kwa hiyo unaposikia Tiba Fact ni zile tiba zenye uhakika, ndio maana zinakuwa hazina password, hazina vifungo vifungo, hazina makandokando mengi, unaelezwa mwanzo mwisho. Huwa nasikitika mtu anaposema si maneno ni mengi, klipu ni ndefu. Hapa unatakiwa ujue, ukiingia kwenye channel ya Tiba Fact umekwenda kujifundisha jambo lenye uhakika. Kwa hiyo kama unapenda vile vishort clip vidogo vidogo, sasa inabidi uende kwenye hizo channel za wale wenye wanakuambia hapo bana, fanya hivi fanya hivi. Sasa ukitaka kumalizia hapo nipigie simu. Sasa hao wenyewe ndio wana vile vishort clip. Ndio maana utakuta mimi clip zangu zote zinacheza na dakika 20 mpaka 30. Lengo ni wewe ufahamu, uelewe, ukiwa uko nyumbani ujifanyie na uweze kupata mafanikio makubwa kupitia elimu hii hii unayojifunza hapa. Inshallah leo tutakwenda kuangalia katika kitabu cha Abjad, elimu ya namba na herufi katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Tunaposema Abjadi ni elimu mama ya kitiba ambayo inapatikana katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Nimeshaieleza huko mwanzo, lakini huu ni mwendelezo, na leo tutakwenda katika herufi ya B. Katika kipindi kilichopita katika elimu ya Abjadi tuliangalia herufi ya B, lakini tukawa tumebakisha baadhi ya hawasi mbalimbali za herufi hii ya B ambayo ni herufi ya pili katika zile alfabeti 28 za Kiarabu. Basi nikasema kipindi kitakachofuata tutakwenda kuangalia zile hawasi zilizobakia. Najua sio wote waliomiliki kitabu hicho cha Abjad, bado kuna watu wanajitafuta, bado kuna watu hawana uwezo wa kukimiliki. Basi kwa yule ambaye anakuwa bado hajapewa uwezo wa Mwenyezi Mungu kumfanya akamiliki kitabu hichi, basi anaweza akaendelea kunifuatilia, isipokuwa tu yeye atachelewa, kwa sababu mpaka darasa litoke lingine linakuwa lina time kidogo katikati ambayo zitapita muda mrefu. Sasa leo inshallah tutakwenda kwenye herufi hiyo katika zile abjadi za alfabeti za Kiarabu ambao tunapata kuna alifu, b, t, th, jim mpaka ye, ambapo tunapata yale maneno 8 ambayo ni abjadi, hawaz, hutwi, kalmani, safasi, karashati, thakhaza na badhaga. Haya ndio maneno 8 yanayounda zile alfabeti 28 za Kiarabu. Kwa unaposikia ukiambia bwana somea au somea abjadi mara kadhaa, ni kuyasoma maneno haya: abjadi, hawaz, hutwi, kalman, safas, karashati, thakhadha na badhaga. Sasa kwa yule mwenye kitabu ataelewa zaidi kwamba nini kinaelezwa hapa katika haya maneno 8. Na ni uradi ambao una nguvu, uradi ambao una uwezo wa kuvunja vunja shari mbalimbali, uradi ambao unaweza ukavuta viumbe, uradi ambao unaweza ukaamrisha viumbe, uradi ambao una uwezo wa kuvunja baadhi ya husuda mbalimbali za kijini na za kibinadamu. Ukipata kitabu chake utakiangalia kidogo katika majambo ambayo unaweza ukatumia uradi huu wa abjadi, hawaz, hutwi, kalman, safasi, karashati, sakhadha na badhaga. Sasa leo tunakwenda kwenye herufi B kama nilivyosema, lakini kabla sijaitamka au kwenda kukufundisha herufi hii bwana, masaa machache kabla sijapandisha clip hii nilikuwa ninaongea na bwana mmoja, sijajua alinipigia simu kutoka mkoa gani, sababu mimi naongea na watu wengi, lakini sikumbuki alinipigia simu kutoka mkoa gani.
Bwana alinunua hichi kitabu cha Abjad sasa hii. Aliponunua akafuatilia fuatilia katika zile herufi, unaona bwana Ila yeye ana vitabu vyangu vingi, ana vitabu vya Abjad, ana vitabu vya Barati. Sasa kuna vitu viwe nishirikisha, akasema shekhe, mimi bwana nilikuwa nimeshafukuzwa kazi. Sasa kuna utaratibu nilifundisha katika majina ya Barati, akawa anaandika, anachoma karatasi moja, anachoma karatasi ya pili. Nafikiri kwenye majina ya Barati. Amesema choma siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, akaitwa kazini, bwana unaweza ukarudi kazini? Akasema hamna shida. Basi akarudi kazini. Lakini kilichonifurahisha zaidi, akagusa Abjad, akasema mimi shehe, nilikuwa na watoto wangu wamesumbuka sana, wamekwenda kwa mashehe wengi sana kufanyiwa madua, lakini walikuwa na majini ambao hawakuweza kutoweka. Lakini mimi baada ya kupata vitabu vyako hivi nimeanza kuwafanyia dua mwenyewe. Unaona bwana, nimewaandikia tu katika zile herufi za B, namwandikia B, B ngapi, T, T ngapi, yani katika yale maelekezo niliyokuwa nikiyatoa katika kitabu. Wametumia yale makombe, sasa hivi wako safi. Sasa wamembatiza jina, wanamwambia, wanamuita Sharifu Madua. Subhanallah, akasema shekhe, kwa kweli umetusaidia sana. Na hilo ndo lengo letu na ndo lengo la chaneli hii. Ndio maana utakuta elimu nyingi zinakuwa ziko wazi sana. Lengo ni kukusaidia wewe ndugu yangu na wewe unufaike. Tunajua tuna mateso mengi sisi kama binadamu. Kuna mtu ana shida za kazi, kuna mtu ana shida ya ndoa, kuna mtu ana shida ya mali, hali mbaya. Yaani kila mmoja ana shida zake. Sasa linapotoka somo likakugusa katika zile shida zako, lifanyie kazi ndugu yangu. Lifanyie kazi, fuata utaratibu tu. Kufuata utaratibu kila kitu kinawezekana. Najua wengi tumezoea tusaidiwe na waganga tukiamini kwamba wao ndo wanafanya sawa. Lakini kwambie kilichotofautisha baina ya wewe na mganga ni elimu. Yule mganga yeye ana ile elimu kaisoma kwa mtu au kafundishwa na aliyemfundisha, basi ndio maana ukiendelea na kufanyia unafanikiwa. Lakini wewe ile ile elimu ya mganga ukiipata, unaweza kufanya yale yale anayofanya yeye. Kama bwana huyu sasa hivi wanamuita mganga. Sasa mimi sio mganga, mimi shehe mdogo sana. Wewe bwana Sharifu Madua, umeweza kuwatibu watu na kuwasaidia katika matatizo yao ya kishetani na ya kijini. Wakimuuliza vizuri anasema mimi natumia hizi hizi herufi B. Sasa B hii inaweza ikamsaidia mtu, anasema hii B hii nimemtumia mimi mtu fulani imeweza kupona. Kwa hiyo tujaribu kuacha ule uvivu uvivu ule. Tunapoambiwa jambo fulani tujaribu kulifanyia hata majaribio. Ukiona imani yako haijakaa sawa kuliamini hilo jambo, hebu jaribu kulifanya kwa majaribio. Mimi huwa nasema haya maneno nikiamini si kila mtu tutakayeeleza hili jambo anaweza akaliamini moja kwa moja. Sasa ukiona halijakaa sawa katika imani yako, lifanye kwa majaribio. Sasa inshallah twende kwenye herufi B kama tulivyosema hapo awali kwamba hii ni herufi ya pili katika zile alfabeti za Kiarabu ambayo ina uzito wa 2 na ni ya pili. Sasa tulishaangalia faida nyingi za herufi hii, tuliangalia namna ya kufanya kinga dhidi ya wezi, wachawi na majini katika nyumba yako, sehemu yako ya biashara au katika shamba lako kutumia herufi B. Tukaangalia kuondoa nuksi na mabalaa katika mwili kupitia herufi B. Tukaangalia jinsi ya kumdhalilisha mtawala au kiongozi jeuri kupitia herufi B. Tukaangalia kuondoa uchawi na majini katika mwili kupitia herufi B, na hii ndio sehemu aliyotumia huyu bwana, nimetoka kumtolea taarifa yake hapa. Lakini pia leo tutakwenda kuangalia sehemu inayofuata ambayo katika kipengele cha kwanza tutaangalia jinsi ya kumtoa mtu kifungoni. Hapa namaanisha kuna vifungo vya aina mbili. Kuna yule mtu ambaye yuko mahabusu, alafu kuna mtu ambaye yuko gerezani kabisa. Sasa iwapo kama mtu amefungwa gerezani naye akahitaji kutoka, basi inatakiwa kama hajui, wewe unayejua ndo ukamwambia afanye hivi, na kama anajua yeye basi afanye hivi. Anatakiwa ajifanyie yeye mwenyewe hii. Anatakiwa atamke herufi B kwa idadi ya mara 500 kila siku. Akuwa anatamka B B mpaka ifike hii idadi ya mara 500. Anakuwa na uradi maalum, anakuwa na hesabu. Unaona bwana, akishafikisha hiyo idadi ya mara 500 anamuomba Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi wa kutoka gerezani. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa utukufu wa herufi hii, huyu mtu ataachiwa muda si mrefu. Yani utaona tu atakaa muda, lakini baada ya muda tu litatokea jambo la kutokea pale, Na huyu bwana utaambiwa au ataambiwa, bwana wewe ondoka katika magereza. Sasa kuna ugumu gani hapa? Ukiangalia kutamka tu herufi B B B B mpaka 500 zifike, au ba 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 au ba un ba un mpaka 500 zifike. Kuna yale masaa ya mapumziko watu wanapokuwa magerezani kule. Wewe tulia zako, pata zako uzu vizuri, mwelekee Mwenyezi Mungu, yani uelekeze moyo wako kwa Mwenyezi Mungu kwamba unahitaji kumuomba. Tulia, anza kusoma herufi B kwa idadi ya mara 500 kila siku kila siku, fululiza hata ndani ya wiki moja wiki mbili. Utashangaa tu unaitwa siku moja, bwana wewe tumeona kesi yako haina msingi wowote, hebu nenda nyumbani. Tayari unarudi ukiwa una furaha tele, na maisha mengine yanaendelea. Yote hii ni utukufu wa hizi herufi. Hizi herufi zina mahudamu maalum wanazitumikia. Kwa hiyo sio kwamba labda kile kiherufi cha B tu ndo kimekutoa wewe, yani wale wanaoshughulikia ile herufi ndo tayari unakuwa umewashughulisha wewe, umewapa kazi wao wafanye harakati za wewe kuhakikisha unabaki katika usalama na amani. Kwa wao wanaliingilia hili jambo katikati kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, yanafanyika kufanyika, then wewe unatoka. Sasa unaweza ukashangaa, inawezekanaje? Hebu jiulize, kama Musa aliweza kupita katikati ya bahari kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, bahari ikapasuka ikaacha njia, akapita, Firauni akapita, alivyopita Firauni ikamfunika. Atashindwaje wewe? Wewe utashindwaje kutoka gerezani? Kama Nabii Ibrahim alishindwa kuungua kwenye moto kwa muda wa siku 40 akatoka akiwa salama, wewe tatizo lako linalingana la Nabii Ibrahim? Ujiangalie tu hapo. Kama Nabii Yunus alimezwa na samaki kwa muda wa siku 3 na hakufa wala hakupata madhila ya kumfanya yeye apoteze maisha, je, wewe yayo madhila yako yamefanana na yale? Kwa angalia hata vile visa vya wale watu wema waliotangulia, kuna nabii nani, nabii Yusufu kakaa gerezani miaka 7, lakini alitoka na akaja kuwa waziri wa fedha katika nchi ya Misri. Ukiangalia na Nabii Ayubu ameugua kwa maradhi zaidi ya miaka 18, lakini walirudi wakapona na maisha yakaendelea. Kwa hiyo kuna vitu vingine usije ukavifananisha kwamba haiwezekani. Jione wewe kwamba ni mdogo na tatizo lako ni dogo na inawezekana. Kama hayo mengine yaliwezekana kwa wengine, basi nawe yanawezekana. Na faida nyingine ya herufi hii ni kuondoa husuda za kijini na uchawi. Sasa husuda ni nini? Nilisema nitakapokuja kugusa hii husuda nitakupa utofauti wa baina ya husuda na nuksi. Nuksi zipo za aina nyingi. Nuksi kuna nuksi za wazazi, yaani mtu anaweza akapata nuksi kupitia wazazi wake. Wazazi wanaweza wakakutamkia maneno mabaya kwamba tutaona unafanya hivyo, tutaona kama utafanikiwa, tutaona kama sio mtoto wangu, tutaona kama hivi. Mzazi yale maneno tu yanaweza kukutia nuksi wewe ukapata matatizo yatakayopelekea wewe ushindwe kufanikiwa katika yale mambo yako. Kuna nuksi za kutupiwa. Mtu anakutengenezea kitu katika kiini macho, anakutupia, kinakuja kukupiga giza, mambo yako yanaanza kuanguka na kutokupata mafanikio. Kuna nuksi za kuvaliwa. Yani labda umepita makaburini au mapanda njia ukakuta watu wameoga dawa, wamejivua vitu vyao, wewe ukiwa wa kwanza kupita ile eneo vinaweza vikakuvaa. Kuna nuksi pia ya kukumbwa. Hii sasa haichagui ni makaburini, ni mapanda njia, popote pale maadamu wametega kile kitu chao, ukipita lile eneo lina uwezo wa kukuvaa lile jitu, au kama ni jini likakuvaa, basi hiyo ndio inakuwa chanzo cha wewe kuwa na mambo ya manuksi. Lakini pia kuna nuksi zile za kujisababishia mtu mwenyewe, unamdhulumu huyu, unambeza huyu, basi yule mtu akipata kulalamika kwa Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu, ina maana mimi ndio nimekuwa ni mtu wa kufanyiwa hivi na hivi na hivi, basi Mungu akikupokea dua yake ile, basi ile dua inageuka kwako kuwa nuksi, kwamba sasa ndio maana Mungu anasema jihadhari sana na dua ya mtu aliyedhulumiwa, kwa sababu mimi akiniomba hata kama si mtu mwema kwangu lazima nimjibu. Kwa hiyo kile kitendo cha yule mtu kulalamika, basi Mungu anageuza yale mafanikio yako yanakuwa mabalaa yako. Kwa Kwa nuksi kifupi ni ile hali ya kutokupata mafanikio katika yale majambo yako. Sasa husuda ni nini? Hiyo nuksi tuliangalia katika kipengele cha kwanza kilichopita. Sasa husuda za kijini na kibinadamu ni nini? Katika hichi kipengele anasema kuondoa husuda za kijini na kichawi. Husuda ni ile hali ya mtu kuichukia neema yako ulionayo na kuhitaji kuondoke iende kwake au kwa mwingine au msiipate wote. Sasa zipo husuda za kijini na za kibinadamu. Wewe una neema, labda wewe una kazi, umeajiriwa sehemu. Sasa mwisho wa siku watu wanaanza kukuhusudu kwamba kwa nini afanikiwe yeye, kwa nini nisifanikiwe mimi, au kwa nini asifanikiwe mtoto wangu, kwa nini afanikiwe yeye. Sasa kile kitendo ndio kinapelekeaga nini? Kwamba unaanza kufanyiwa fitina ambazo zinakupelekea mwisho wa siku unaanza kuporomoka, kwamba mtu anaanza kufanya chokochoko za kukuchokonoa chokonoa au kukufanyia madhila. Kwa husuda lazima mtu atafanya jambo fulani kwa ajili yako wewe kukuangusha. Kwa husuda haishi tu kuchukia, ila ataingiza na matendo maalumu yeye kama binadamu au kama jini. Kwa hiyo kuna husuda za kijini na husuda za kibinadamu. Ndio utakuta mlikuwa mnaelewana na mtu, ghafla anaanza kukuchukia, ghafla unaweza kuchukiwa na ndugu, ghafla unaweza kuchukiwa na majirani. Husuda yani kuna mtu kapandikiza chuki baina yako wewe na mtu fulani ili msielewane. Kwa ameingiza husuda. Sasa namna gani unaweza ukaiondoa husuda ya kijini na kibinadamu kupitia herufi B? Kwamba unachotakiwa ukiwa umefanyiwa hii husuda na imeshadhihiri, au umefanyiwa uchawi na madhara ya husuda hiyo yakadhihirika, au ukapata shida yoyote inayotokana na husuda, basi cha kufanya unatakiwa uiandike herufi hii ya B kwa idadi ya mara 71. Sasa hapa kuna utofauti. Kwa wale tuliokuwa katika klipu ya kwanza wote, ukisikia nuksi basi utumie njia ile, na ukisikia husuda basi utumie njia hii. Kwa kuna utofauti wa husuda na nuksi, na ndio maana leo nimetoa maelezo ya kuelewa hivi vitu viwili vipoje. Kwa hii ni upande wa husuda. Sasa hizi husuda za kijini, wapo majini wanaweza kumfanyia husuda binadamu, pia wapo wachawi au binadamu wenzako wanaweza kufanyia husuda. Ikionekana sasa hili jambo ni husuda, hii nimehusudiwa mimi katika neema yangu, basi unatakiwa uandike herufi B kwa idadi ya mara 71 kwa wino wa zafarani. Kisha utayafuta maandishi hayo kwa maji yaliyo safi, kisha utatia nia yako ya kuhitaji kuondoa hiyo husuda. Utamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, kwa baraka na utukufu wa herufi hii ya B, nahitaji kujiondolea husuda zote za kijini za kibinadamu katika mwili wangu na katika maisha yangu. Kisha tia nia, kisha mgonjwa au mwenye tatizo hilo atatumia maji hayo kwa kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Yaani anakunywa glasi moja asubuhi na glasi moja jioni kwa muda wa siku 7. Inshallah husuda na madhara hayo yataondoka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia anaweza akaongeza na kujipakaa hayo maji, anakuwa anajipakaa mwilini. Lakini topic kubwa hapa ni kwa kunywa tu, anakunywa ile husuda inakwenda kuvunjika vunjika na mambo yatakaa vizuri. Kwa kama atatumia kunywa na kuoga yote sawa, ila uogaji ni ule mfumo wa kujipakaa maji mwilini. Hii ni njia nzuri sana ya kuweza kuondosha husuda, na kiukweli huwezi ukajua umehusudiwa mpaka uwe na neema, na hahusudiwi mtu ila awe na neema maalumu. Hajawahi kuhusudiwa mtu mwenye hana chochote. Ni kama vile wanasema mtu wenye matunda ndo unapigwaga mawe. Ni sasa ndo husuda inakuja kumpata mtu mwenye amepata kitu. Ukiwa hujapata kitu chochote cha kuwafanya watu wa kuhusudu, hauwezekani kuhusudika kwa sababu hauna chochote. Ila siku utakapopata cha kuwafanya watu washughulike, basi ndio siku utakapoiona husuda ya binadamu inakuwaje. Kwa hiyo hiyo ni faida ya herufi hii katika moja kati ya faida za herufi hii. Lakini pia kuna faida nyingine ya kuutia moyo nuru na kuondosha uvivu katika akili. Moyo unapokuwa na nuru, ndio ile unaweza ukapokea mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Ukisikia Mwenyezi Mungu amesema nini, Mtume kasema nini, dini inataka nini. Yaani zile hekima za wazee, hekima za kiimani zitaingia katika moyo na utazifurahia. Lakini moyo ukiwa unagiza, ndo hapo hata ukiambiwa maneno mazuri ya Mungu unaona kama upuzi fulani tu hivi, huelewi Uamini. Lakini pia njia hii inaondosha uvivu katika akili. Sasa ukitaka yote mawili au mojawapo katika hili, unatakiwa uandike herufi B kwa idadi ya mara 400 na utaiandika siku ya Jumatano. Kwa nini? Unatafuta utawala wa Utwaldi au Atwaldi. Kwa hiyo sio lazima siku ya Jumatano, lakini kama umeshasoma elimu ya masaa, basi unaweza ukatafuta siku hiyo hiyo uliopo utawala wa Utwaldi anaingia saa ngapi, ndio ukaiandika herufi B. Lakini kama hujasoma elimu ya masaa, basi subiri siku ya Jumatano saa ya Atwaldi ambayo ni asubuhi saa 1 mpaka au saa 1. Ukikosa saa 1 basi saa 8. Basi utaandika. Na ukitaka kupata elimu ya masaa nimeshaelekeza katika chaneli hii hii siku zote kuanzia Jumamosi mpaka Jumapili. Wewe andika tu utawala wa siku ya Jumamosi, utawala wa siku gani, zitakuja klipu hizo, utazisikiza vizuri, utajifunza. Au kama una kitabu cha Barati namba 1, pia elimu hiyo imo, na kwenye kitabu cha Abjad ambacho ndio hicho tunakitazama saa hizi, pia elimu hiyo ya masaa imo ndani ya vitabu hivyo viwili. Unaona bwana eh? Kwa hiyo utaandika kwa wino wa zafarani, kisha utaosha maandishi hayo ya herufi B kwa idadi ya mara 400. Ukishaosha maandishi hayo kwa maji safi, kisha maji hayo utatumia kwa kunywa kila linapozama jua kwa muda wa siku 7. Kumbuka hapa sio kunywa asubuhi, likizama jua jioni ndio unakunywa. Kila linapozama jua ndio unakunywa, na unakunywa kwa muda wa siku 7. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, moyo wako utakuwa na nuru, pia akili yako itakuwa na nguvu, na moyo utakuwa msafi, utaweza kupokea mafundisho mbalimbali ya kuweza kuelimika. Lakini hapa kuna sharti la muhimu sana. Wakati unaiandika herufi hii ya B, sasa hapa utasema maneno yanayosema ya Qayyum ya Wahade, ya Qayyum ya Wahade. Ndio maneno unatakiwa uyatamke haya, ndio uradi utakaotumia katika uandishi. Kwa kipindi unaandika B, ni B moja tu ile ya Kiarabu ambayo kama inavyoonekana katika skrini yako hapo, ndio inayoandikwa hiyo B. Unakiweka na kinukta chake hicho chini pap, unaenda tena B nyingine B. Sasa kipindi unaiandika hiyo B B B B B B, ndio utakuwa unasema ya Qayyum ya Wahade, ya Qayyum ya Wahade, ya Qayyum ya Wahade, ya Qayyum ya Wahade mpaka zitimie B 400. Alafu ndio unakwenda kwenye matumizi kama tulivyoelezana hapo awali. Hii ni moja kati ya faida za herufi hii. Lakini pia moja kati ya hawasu za herufi B ni kupendwa sana na watu na kuwa karibu nao. Yaani watu watakupenda, lakini pia watakuwa karibu na wewe, wanapenda kushirikiana na wewe. Ndio ile mtu ukikosekana wanakuulizia, ukiwepo watu wanafurahi, ukizungumza watu hawatamani wache kuzungumza, ukiwashauri watu hata mambo ya kawaida wanaona ni muhimu. Kwa hivyo ni matokeo ya kupendwa na watu na kuwa karibu nao. Sasa kama mtu ataisoma herufi B kwa idadi ya mara 120 kila siku, akatia nia kwamba Mwenyezi Mungu anahitaji kupendwa na watu na watu wapende kuwa karibu na mimi, basi watu watampenda sana na watapenda kuwa karibu naye kwa kuhitaji kushirikiana naye. Lakini herufi B ina faida nyingi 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 sana. Kama tulivyoelezana, kuna namna ya kuondoa maradhi ya baridi kwa wale wenye wanakuwa wanapata yani ile kupooza maradhi ya baridi hayo, baridi ya bisi kupoza. Herufi B hii hii unaweza ukatumia katika njia hizi za kuondosha maradhi, unaweza ukatumia kuiondosha baridi ya bisi. Herufi B inavuta mahaba kama tulivyoelezana katika vipengele vilivyotangulia huko. Unaona bwana. Lakini pia inaongoza kuburi, kukubalika, pia huondoa uvivu, msongo wa mawazo, ni kinga ya wezi katika mji na mashambani. Hivi vyote tumeshavieleza huko nyuma. Lakini pia hufunga macho ya majambazi, ndio ile kuzuia wezi. Unapotumia herufi B ukizika au ukaandika kwenye kikombe ukaweka, basi majambazi wanashindwa kuziona zile mali zako. Sio kwamba zitakuwa hazionekani, zinaonekana, ila wao hawana matamanio ya kuja kuiba lile eneo. Ndio maana tukasema ina uwezo wa kuzuia au ni kinga dhidi ya wezi na majini na wachawi. Kwa hiyo inafunga macho ya majambazi au wezi.
Pia ni kinga katika mji, tumeshaeleza mashambani, unaona bwana Pia inafunga ndimi za watu. Kufunga ndimi za watu ni vipi? Ni vile tulivyoelezana kule katika clip ya kwanza kwamba unapokuwa umekusudia kumdhoofisha adui yako au kiongozi jeuri, basi unamfunga, anashindwa kusema mbele yako. Pia ina uwezo kufunga watu wanaokusema vibaya na kadhalika. Kwa hiyo herufi hii ina kazi nyingi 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 sana. Inshallah kwa leo tutaishia hapa katika hawaswi za herufi B. Lakini kuna hawasu moja hapa, mfano unaweza ukatengeneza talasimu. Sasa kwa talasimu hii siwezi kuieleza hapa talasimu utaitengenezaje, kwa sababu talasimu ziko kwenye kitabu hicho cha abjadi. Kuna namna nimeelekeza kuitengeneza talasimu yake, ipo hapo hapo kwenye kitabu, then ukaitumia. Sasa issue ya talasimu itakuwa sigusi kabisa, kwa sababu hapa siwezi kuizileta hizo talasimu katika clip hii. Kwa hiyo kuna faida nyingi, lakini kuna namna ya kuitumia talasimu ya herufi B, na kila herufi katika hichi kitabu cha abjadi nimeiandika na talasimu yake ipo, ila kwa wale wenye vitabu tu ndo watanufaika na hilo jambo. Na hizi talasimu zina uwezo wa kukufanyia kheri na shari. Una uwezo wa kukusudia jambo zuri au jambo baya, ni yale tu makusudio yako. Kuna talasimu zingine una uwezo wa kuiandika ukaenda ukaiweka kwenye maji, ukienda kumwaga kwa nyumba ya adui yako, ana uwezo wa kuhama au kupata balaa vile utakavyotaka. Kwa wale waliosoma kitabu hicho wameshapata namna gani zinavyotumika hizo talasimu. Lakini inshallah kwa wale ambao tunafuatilia short clip katika channel, itabidi hilo somo tuwe tuna uvumilivu kidogo, tutakuwa si tunaliacha. Tutakapokuwa tunagusa talasimu tutakuwa tunaiacha kama ilivyo. Kwa sababu nikileta talasimu hapa itakuwa tena changamoto nyingine ya kuanza kuulizana hivi pale maandishi yale yameandikwaje, yakoje? Sasa hivi vitu kidogo tunaviondosha kwa sababu ya kuondoa nini ile adha, usiweze kupata tabu sana. Ila ukipata kitabu kila kitu kimekamilika. Inshallah hiyo ilikuwa ni herufi B, herufi ya pili katika zile abjadi za alfabeti za Kiarabu. Tunakwenda hapo, tumemaliza herufi ya pili, tulianza na alifu, leo tumemaliza na B. Inshallah kipindi kijacho tutakutana na herufi T katika zile herufi 28 ambazo zinaunda maneno 8 ya abjadi: hawaz, khutwi, kalman, safaswi, karashati, thakhadha na bwadhaga. Hayo ndo maneno 8 yametokana na zile herufi 28. Inshallah ukikihitaji kitabu cha abjadi unakipata kwa bei ya shilingi 20,000. Unatumiwa kwa PDF ukiwa nchi yoyote, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Mozambique, Congo, Zambia, Marekani, South Africa na nchi zingine zote ambazo hii clip umeisikiliza. Kitabu hichi kinakufikia kwa njia ya soft copy na unaweza ukaenda ukajifundisha mengi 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 zaidi. Nashukuru Mungu vitabu sasa hivi vimekuwa vikisambaa sana, na lengo letu sisi ni kutaka hizi elimu zifahamike. Nikupe siri moja ndugu mfuatiliaji wa clip katika chaneli hii. Hizi elimu sio ngeni. Hizi elimu zilikuwepo enzi na enzi. Lakini kwa nini leo zimefahamika na hazikufahamika kipindi hicho? Kwanza, waliozifahamu hizi elimu walizitumia kama sehemu ya ulinzi wao. Mtu akiwa na elimu hii anajiona yeye ndo kama mfalme. Lakini pia hawakupenda kuzifundisha hizi elimu kwa sababu ya kuhofia watoto wao watafanya uharibifu. Kiukweli mimi mwenyewe nakiri, hizi elimu kama mtu atazipata akazitumia vibaya, anaweza kuwa mtu wa hatari sana katika ulimwengu. Kwa sababu ndani ya herufi hizi zipo herufi zingine nitakuja kufundisha, ila itabidi nizilimit na mimi, ila kwenye kitabu tayari nimeshaeleza. Kuna uwezo wa kumwangamiza adui yako kwa namna yoyote. Kuna uwezo wa kumtumia wadudu wakaharibu mambo yake, mali yake. Hizi herufi zina uwezo wa kumwangamiza mtu kwa pigo lolote unalolitaka. Kwa wale watakaosoma herufi hii au herufi hizi wakayajua yale niliyowafundisha mule mwenye kitabu, walai kama huyu mtu atachokozwa akasema achukue sasa maamuzi ya kumwadhibu adui yake, ana uwezo wa kumwadhibu katika adhabu iliyo mbaya sana. Kwa Kwa hiyo wazee wa zamani walipoyagundua haya, waliamua kuzificha hizi elimu. Kuna wengine walikufa wamefukia vitabu kabisa, hawakutaka hata vijulikane. Lengo ni nini? Ni kuhofia watoto wao wasije kufanya uharibifu baada ya wao kuondoka. Kwa wale wazee walikuwa na hekima kubwa na imani kubwa, ndio maana hawakutaka kuacha uharibifu duniani. Lakini sasa ulimwengu umekwenda mbali na watu tayari wameelimika, watu wanahitaji elimu saa hizi, matatizo yamekuwa mengi, ushirikina umetapakaa. Sasa hawa watu watasaidiwaje? Ndo wengine wenye mioyo yao migumu wakaona bora tukafukue makaburi, tuchomoe vitabu, tuandike kwa njia zenye zitakuwa sahihi na zenye rahisi kuwafikia hao hao watu, kwa sababu si kila mtu atakuwa mharibifu. Kuna mwingine anahitaji kufanyaje? Kuisaidia familia yake, kama yule bwana niliyemhadisia pale mwanzo wa klipu hii kwamba ameweza kusaidia familia yake kupitia hizi hizi herufi unazoziona za kawaida, alifu, b, t, th. Anawaandikia makombe, wanakunywa, wanaondokana na maradhi ya kishetani, wanapona, kajirudisha mwenyewe kazini kwa juhudi tu ya elimu hii aliyoipata. Kwa sasa hawa wananufaika kwa upande huu, ila kuna wale watakaotamani kufanya uharibifu kupitia herufi hizi, lakini mimi sijashauri wafanye hivyo, japo wameshakabidhiwa tayari silaha. Kwa ndugu yangu mfuatiliaji wa klipu hizi, elimu hizi ni kubwa, usizione za kawaida, wala sio elimu ngeni, ni elimu ambazo zilikuwepo miaka na miaka na miaka, isipokuwa zinafichwaga kwa sababu ya uhatari wake. Elimu ya Barhati na elimu ya Abjadi ni elimu hatari ukizisoma kwa undani wake, na tutaendelea kuja kufundishana kadri siku zinavyozidi kwenda, ndivyo utakavyokuwa unazigundua hizi elimu, kumbe ni za hatari kiasi gani, zina undani wake kiasi gani. Kuna vitu vingi tunaviweka wazi, lakini vipo vingine tunashindwa kuvifungua kwa undani kwa sababu ya kuhofia zile habari zake zitakapojulikana kutakuwa nini. Lakini mimi nitaendelea kujitahidi kukufunulia kidogo kidogo, na we mwisho wa siku utakuja kuona kwamba hichi kitu kinawezekana kufanyikaje. Inshallah, hichi kilikuwa ni kitabu cha Abjadi, kinauzwa shilingi 20,000 kama nilivyosema, lakini pia kipo kitabu cha Barhati namba 1 kama kinavyoonekana katika klipu hapo. Hicho kitabu kinauzwa shilingi 15,000 ambacho kina pacha wake ambaye ni namba 2, Barhati namba 2. Kuna mtu mmoja jana alinitumia ujumbe, nipe tofauti ya Barhati namba 1 namba 2. Nikasema ni mwendelezo wa elimu. Unaposoma kitabu cha Barhati namba 1, utaenda utasoma ile elimu itaishia katikati, italazimika utafute mwendelezo. Kwa hiyo ile ni mwendelezo, kwa sababu hatulishindwa kuandika kitabu kimoja, yani elimu yote ujaze katika kitabu kimoja. Na vitabu hivi sehemu kubwa vinasambaa kwa mfumo wa soft copy. Sasa soft copy unapokitoa kitabu kikubwa, unawapa mzigo mkubwa wale wanaokipokea kule, kwa sababu wanahitaji wengine kutoa copy na nini. Kwa ndio maana soft copy zina limit yake, hautaki kutoa kitabu chenye mapeji mengi ambayo yatawapa tabu tena watu kuprint. Kwa hiyo utofauti wa Barhati namba 1 namba 2 ni huo, kwamba ni elimu ile ile, ila hichi cha kwanza kitakuchukua mpaka sehemu fulani, kitaishia njiani. Baada ya hapo utaenda kupata mwendelezo wake katika kitabu kinachofuata. Naona bwana Hata hichi cha Abjadi kitakuwa na mwendelezo wake, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akitufikisha mwakani, mwaka 2024, lakini sio kwa mwaka huu. Mwaka huu siwezi kutoa kitabu tena cha Abjadi, lakini kitakuwa kina mwendelezo wake, hasa kuchimbua hizi Abjadi, Hawazwi, Khutwi, Kalman, Safasi, Fakhadha, Bwadhaga zinafanyeje kazi, unazitumiaje? Kuna uchimbuaji wa hizo herufi 8 au maneno 8. Tumechimbua tu hizi alfu b t f mpaka e, lakini hizo herufi hatujazigusagusa vizuri vizuri. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kina mwendelezo wake. Kwa hiyo unapoanza kukianza, unaanza kidogo kidogo mpaka utakapofika mwishoni. Pia kuna kile kitabu cha Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Kitabu hichi kimecontain dua. Chenye kina dua mbalimbali kama zinavyokuwa zinaelezwa katika chaneli hii. Sehemu nyingi za dua unazozisikiliza, sijui sura gani, sura gani, faida ya sura gani, sura gani, dua gani, dua gani zinatokaga kwenye hicho kitabu cha Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Chenye bei yake ni hiyo, inaonekana hapo ni shilingi 12,000. Pia unakuja kukutana na kile kitabu cha Tiba Mbadala kwa magonjwa ya kibiolojia. Hichi kitabu chenye kimegusa magonjwa ya kibiolojia kama vile magonjwa ya UTI, PID, magonjwa ya moyo, kisukari, figo, mgongo, gauti, goita, malaria sugu, yaani yale magonjwa ambayo yanatupata karibu kila siku, lakini jinsi gani unaweza ukayatibu kupitia mbadala wa miti na matunda. Ndio kimeeleza zaidi magonjwa haya. Chenyewe kinauzwa shilingi 10,000 kama kinavyoonekana katika skrini yako hapo. Mwisho unakwenda kupata vile vitabu vitatu. Kitabu cha Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 1 kinauzwa shilingi 7,000. Alafu unakuja kupata kile kitabu namba 2. Ni kitabu kimoja ila kinakuwa kina mwendelezo mwendelezo. Namba 2 yake inauzwa shilingi 10,000 na namba 3 yake inauzwa shilingi 16,000. Hivi ni vitabu vya aina moja ila vina mwendelezo. Utofauti wa namba 1, 2 na 3, miti utakayoisoma namba 1 ukienda kwenye namba 2 hauikuti. Unakwenda kukutana na miti mingine na mambo yaliyoelezwa namba 2 ukienda kwenye namba 3 hauyakuti. Kwa hiyo utofauti kwamba ni mwendelezo wa elimu, lakini kinakuwa kinakutanua kadri unavyozidi kusoma namba 1, namba 2, namba 3, basi kinakwenda kinakutanua ufahamu. Kwa hiyo huu ndio utofauti wa hizi namba unavyoziona kwamba namba 1, 2 na 3. Kwa hiyo namba 1 7,000, namba 2 10,000, namba 3 16,000. Kwa jumla ya vitabu vyote vilivyopo ni vitabu 8 na jumla ya thamani ya kuvipata vitabu vyote ni shilingi 105,000. Ila nina ofa maalum kwa yule anayekuwa amehitaji kuvipata vitabu vyote, nampunguzia mzigo. Mimi ni binadamu, najua uchungu wa kipato tunachokuwa tunahangaikia kila siku. Lengo ni kuwafikia watu wengi, kuwasaidia watu wengi. Mimi huwa nakuondolea mzigo wa shilingi 45,000, unalipia shilingi 60,000 na kutumia vitabu vyote 8 ukivihitaji kwa wakati mmoja, siku moja. Ila ukiwa unachukua viwili, kimoja, vitatu, hakunaga punguzo. Unalipia kulingana na gharama zitakazokuwa zimetajwa za hivyo vitabu. Kwa inshallah hivyo ndio vitabu 8 vinavyopatikana kwa njia ya soft copy, PDF. Unaweza ukatumiwa nchi yoyote katika simu yako, katika WhatsApp au katika email. Inshallah, mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Tukutane katika siku nyingine sana, wakati mwingine katika masomo mengine. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.